Kuyashika yote Maliza.
Niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote
Yesu anasema watu wake watakaokuwa wakihubiri ujumbe ako nao siku zote
hata ukamilifu wa dahari.
Kristo akasema hubiri Injili, na ukihubiri Injili unahubiri aje? Tuko pamoja? Maana kama utahubiri Injili duniani, Kristo aliweka utaratibu wake. Yoeli 2 mwalimu wangu. Maana imani ya Yesu Kristo imejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Tuko pamoja?
Naam.
Na Kristo Yesu ndiyo jiwe kuu la pembeni. Sasa manabii wanasema Kristo alifundisha injili ihubiriwaje? Twende kitabu ni kile mwalimu wangu cha Yoeli 2, piga hatua mstari wa 14, soma.
Inasema 14. Ni nani ajuaye kwamba hatarudi na kugeuka
Kristo anauliza watu jioni ya leo, ni nani anayejua ana uhakikisho anaweza toka na arudi nyumbani kwake jioni? Na kama hujui, anasema hivi
na kutuachia baraka nyuma yake?
Sasa kama hujui, mstari sasa wa 15.
Pigeni tarumbeta katika Sayuni,
Ndio unaona Mungu akaambia watu wake wapige tarumbeta katika kona zote za dunia.
takaseni saumu, kusanyeni kusanyiko kuu.
Maliza. Kristo akasema kusanya kusanyiko kuu la watu, walete watu katika kiwanja, wafundishe kweli. Kusanya kusanyiko kuu.
Kusanyeni watu,
Ndio unaona anasema kusanya watu. Sasa watu wakikusanywa wafanyweje? Soma andiko.
Litakaseni kusanyiko,
Kumbe Kristo anasema unapokusanya watu usije kuwarukarukia ama kufanya vitu. Ufanye nini?
watakase,
Watakase. Swali ni je, mkutano wa injili unafaa utakase watu na nini? Ni nyimbo ama tunatakaswa na nini? Yohana 17:17.
watakase kwa ile kweli.
Kristo anasema watu wakikuja kwa injili watakase kwa kweli.
Neno lako ndiyo kweli.
Kumbe Kristo anasema utumie nini?
Neno.
Neno ambayo ni Biblia Takatifu. Tuliona hii eneo Kristo amesema injili ya kweli iletwe, na unapoleta watu ukiwahubiria tumia Biblia Takatifu. Nafikiria tuko sawa mpaka pale.
Naam.
Lakini Kristo akasema hivi, kabla uanze kufunua Biblia na kufundisha watu kuwatakasa, unaanzia aje? Tuko pamoja? Kitabu ni kile cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza. Soma.
Inasema basi kabla ya mambo yote,
Kristo anakuonya na anakuambia we mkaaji wa eneo la Mabatini, nafikiria hiyo ndio jina ya hili eneo hapa Kitengela, si ndio?
Naam.
Anasema kabla hujaanza kufungua kazi yako, kabla ya mambo yote, Mungu anataka ukiamuka ama ukifanya jambo lolote, anataka mdua.
Nataka dua. Na sala.
Ya pili sala, ya tatu, ya nne zifanyike,
Na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Kristo anatamani kabla hujaanza jambo lolote, anza kwa maombi. Nasi bila shaka tunataka kufungua kiwanja kwa maombi, tuingie fundisho la kwanza la Biblia, na tukimaliza, ningewaomba tafadhali, unajua tunaomba kwa hisani ya mbingu, tuko pamoja?
Naam.
Ningewaomba leteni maswali, tunataka maswali sana, maana kupitia maswali utaweza kuelewa mambo mengi, na unajua haulizi kwa sababu wewe ni mjinga, tuko pamoja?
Hey.
Yaani unauliza uweze kuelewa na wengine waelewe zaidi Biblia. Tuko pamoja?
Naam.
Sasa Biblia inasema kabla ya mambo yote Mungu anataka dua, sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu Sasa tunaomba, ndio nikaribishe Mwalimu Kasina, ndio ingie na kipindi cha kwanza, Mwalimu Dana ingie na kipindi cha pili, usiku tunafunga na unabii.
wote.
Tuko pamoja?
Naam.
Haya, tunaomba. Baba wetu na Mungu tupendaye, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa maana umwema, umetulinda ukatuongoza tena ukatuhifadhi, umetupatia hii siku kwa utukufu wa jina lako, umetuweka katika hili eneo ili injili ya kweli, injili ya milele ihubiriwe duniani. Ndio Kristo ukatutuma sisi kama watu wako katika eneo hili, wakati dunia inafurahia masuala ya kidunia, lakini unatamani jina lako liinuliwe, neno lako liinuliwe duniani, watu wako waweze kuandaliwa, maana Kristo hivi karibuni waja. Ndio maana tunakulilia Kristo tunapoanza mkutano huu jioni ya leo, tunaomba Roho wako ambaye ni Roho wa kweli atuongoze na kwa unyenyekevu Kristo, maandiko matakatifu yote ambayo umekusudia neno katika hii kiwanja, hebu kumbusha watumishi wako, nena na sisi jinsi ulivyotia maneno yako katika kinywa cha nabii Yeremia.
Tunakulilia pia na sisi, maana kila kizazi kuna watu watakaotangaza ujumbe wa kweli duniani. Hebu tutumie jinsi inavyokupendeza, Roho wako atuongoze, mapenzi yako yakitimizwa. Tunalilia pia wasikilizaji wanaosikia ujumbe huu wakiwa katika kazi zao. Kristo wabariki, zidi kuonekania na zidi kuwahekimisha na kuongoza kupitia Roho wako waweze kuelewa Biblia na kuing'amua na kuielewa zaidi, na cha muhimu sana wakiendelea kwa ufalme wako na wakiamini kweli ya maandiko matakatifu. Kuna uwezekano maandiko yote yatakayosomwa yatakuja, wengi waone yanauguza dhambi zao, wasikie vibaya, lakini Kristo tunaomba wanaposikia yale maandiko wasaidie wafanye uamuzi wa kipekee, wasije wakapotea. Baba na Mungu tupendaye, tunatumia vyombo ambavyo vimetengenezwa kwa mikono ya mwanadamu. Tunakulilia hivi vyombo tunavyovitumia, shikilia, itoe sauti nzuri ambayo watu watakaweza kuielewa, na hata Kristo wanaopita pia kwa barabara waongoze kwa utukufu wa jina lako. Neema yako itutoshe, tusamee mahali tumeenda kinyume na uzidi kututumia leo na hata milele. Ni katika Kristo tumeomba na hata kuamini. Amina.
Amina.
Kitabu ni kile cha Yohana 3 mstari wa 16 mpaka 19.
Inasema tatu. Inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu,
Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu alifanya nini?
aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee
Hata Kristo alitolewa kama mwana pekee wa nani?
wa Mungu
Wa Mwenyezi Mungu. Sasa Biblia inasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe nini?
pekee,
Ili kila mtu, soma maandiko, hazifanye nini?
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bali soma.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni
Kumbe Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni, bali
ili ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Kristo alitumwa ili ulimwengu ukombolewe kupitia yeye. Sasa kuna mwana wa Mungu ambaye Biblia imesema amwaminie afanye nini? Hahukumiwi. Asiyemwamini, mstari wa 18.
Inasema mwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha hukumiwa.
Yeye asiyemwamini amefanya nini? Sasa aaminie Yesu Kristo kama mwana wa Mungu afanye nini?
Hahukumiwi,
Asiyemwamini amekwisha kufanya nini?
kuhukumiwa.
Sasa hukumu itakuja kwa sababu gani? Mstari wa 19.
Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni,
Sasa hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imeletwa katika dunia kupitia Kristo na akatupatia katika maandiko.
na watu wakapenda giza kuliko nuru.
Watu wamefurahia kukaa katika giza, wamekataa neno la Mungu. Tuko pamoja?
Naam.
Sasa Biblia inakiri Kristo ni mwana wa Mungu na ambaye lazima kila mtu afanye nini?
Amini.
Amwamini. Kristo ni mwana wa Mungu na ambaye lazima kila mtu afanye nini?
Amwamini.
Amwamini. Ndio naona jioni ya leo tunaangalia Kristo kama mwana wa Mungu. Mwalimu Kasina, karibu. Tunapoingia katika fundisho hili.
Haya basi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa siku ya leo nyingine ametujalia nafasi hii ili tukaweze kuendelea kusikia sauti yake. Kwa wale ambao labda wanaulizia kwenye mitandao, tuko sehemu inaitwaje? Mabatini. Hapa panaitwa
Mabatini ama Great Brother.
Old Namanga Road, Rontech. Basi ukifika pale, tuko pale na tunaendelea na ujumbe wa Yesu Kristo. Basi kama vile mwalimu ameweza kuweka utangulizi mzuri tu kwamba usipomwamini mwana wa Mungu hauna uzima wa milele ndani yako, kwa sababu Mungu amepeana uzima wa milele, na uzima huu maandiko anasema umo katika mwanawe. Yohana wa kwanza sura yake ni ya 5 na andiko lake ni lile la 10. Kwa hiyo ukimwamini mwana wa Mungu una uzima wa milele.
Lakini usipomwamini mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo, basi kuna jambo lingine ambalo litakuwa linakusubiri. Inasema namna gani mwalimu?
Yeye amwaminie mwana wa Mungu, yeye amwaminie mwana wa Mungu wewe anao huo ushuhuda ndani yake.
Naam. Ehe. Andiko linasema yeye amwaminie mwana wa Mungu anao huo ushuhuda ndani yake. Alafu sawa.
Asiyemwamini Mungu amemfanya kuwa mwongo, kwa kuwa hakuamini huo ushuhuda ambao Mungu amemshuhudia mwanawe.
Kwa nini? Ehe. Soma.
Na huu ndio ushuhuda ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele,
Andiko linasema Mungu alitupa uzima wa milele.
na uzima huu umo katika mwanawe.
Kwa hivyo uzima huu wa milele, mwalimu wangu, andiko linasema uko katika nani? Kwa hivyo ukitaka kurithi uzima wa milele lazima uamini ndani ya mwana wa Mungu.
Mwanawe.
Hivyo ndivyo maandiko yanavyoweka wazi. Lakini kwa bahati mbaya, kizazi ambacho tunaishi kipindi cha mwisho, wanadamu wamekuja na elimu zao na itikadi zao za kukataa mwana wa Mungu, na hivyo basi uzima wa milele kwao hautapatikana, kwa sababu vitabu vinaweka wazi kwamba uzima wa milele umo katika mwana wa Mungu. Na ndio sababu jana tukaweka utangulizi na tukasema, mwalimu wangu, siku ya leo vile vile tutakuwa tunasoma hata vitabu vya Qur'ani na vitabu vingine. Mfano, hebu nisomee sura yake ni ya 4 Qur'ani, sura ya 4 aya 136. Usijali, ndio umeanza sasa hivi. Sura ya 4 aya 136. Kuna kitu ambacho maandiko yanazungumza hapa, andiko la Qur'ani, na hii ningependa kusihi hata yeyote Muislamu ambaye anasikiza ujumbe huu ni wetu sisi sote, maana tunajua uzima wa milele unapatikana kwa mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Sasa kama hautamwamini mwana wa Mungu ambaye ni Yesu, ina maana uzima wa milele huna. Sasa mimi lengo langu ni kukujuza upate kujua umuhimu wa kuamini mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Soma andiko mwalimu wangu.
Enyi mlioamini, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake.
Sawa? Anataka uende polepole tu watu wa Mungu wapate kuelewa vizuri. Andiko linasema enyi mlioamini.
Muaminini Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo wale ambao wanazungumziwa pale walioamini, wale ambao wameamini wanaozungumziwa katika Qur'ani, hapo hapo mtumishi, hapo hapo usishike tena, barikiwa. Barikiwa mzee. Wale ambao wanazungumziwa katika Qur'ani, enyi mlioamini, sio Wakristo.
Naam.
Usije ukasema ni Wakristo. Hapana, haizungumzii Wakristo. Ukisikia enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inazungumzia marafiki zetu wa dini ya Kiislamu. Mwalimu wangu, tuwe pamoja.
Naam.
Kwa hivyo wanaambiwa Waislamu wamwitikie Mwenyezi Mungu, alafu afanye kitu gani? Endelea na andiko.
Na mtume wake
Pili, mtume wake, alafu
na kitabu alichokiteremsha juu ya mtume wake na vitabu alivyoviteremsha zamani.
sawa, sawa.
Na mwenye kumkanusha Mwenyezi Mungu
Sasa sikiliza, kama wewe ni Muislamu unasikiliza, sikiliza hapa vizuri. Andiko nasema mwenye kumkanusha Mwenyezi Mungu, ina maana chochote ambacho Mwenyezi Mungu atakizungumza, kisha pakaja mwanadamu anakipinga ama anakikanusha. Sasa andiko nasema mwenye kumkanusha Mwenyezi Mungu, alafu pili ukanushe maneno ya malaika wa Mwenyezi Mungu, alafu tatu ukanushe vitabu vya Mwenyezi Mungu, kisha alafu na mitume wa Mwenyezi Mungu.
na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na siku ya mwisho,
Wanasema siku ya mwisho. Soma mwalimu wangu, siku ya mwisho.
basi bila shaka amepotea upotofu, upotevu ulio mbali na haki.
Ndio. Ulio. Sasa hapa kuna vitu ambavyo vinawekwa hapa mwalimu wangu.
Naam.
Cha kwanza kinasema, wakizungumzia marafiki zetu wa dini ya Kiislamu ambao tunawapenda sana kwa jina la Yesu.
Hii.
Ukikanusha maneno ya Mwenyezi Mungu atakayosema, haijalishi ni wapi mwalimu wangu, haijalishi ni wapi, bora ni Mwenyezi Mungu amefanya nini?
Hii. Hii. Amesema.
Ukikanusha hayo, siku ya mwisho motoni.
Hii.
Ni vitabu vinasema.
Naam.
Pili, ukikanusha malaika wa Mwenyezi Mungu motoni.
Hii.
Mitume wa Mwenyezi Mungu motoni.
Motoni.
Sasa lazima uzingatie maneno ambayo unaambiwa katika vitabu.
Soma 42 aya yake ni ya 10 Qur'ani. Tunaenda na mada polepole. Unajua Wakristo hawana shida na kuamini mwana wa Mungu, hawana shida na hilo. Lakini marafiki zetu wa dini ya Kiislamu hapo kuna balaa. Na leo tunataka tuwafundisheni tu polepole wapate kuelewa. Soma mwalimu wangu.
Inasema na mkitafiliana,
Mkitalifiana. Usijali. Ndio Kiswahili hicho. Soma mtumishi.
Inasema mkitalifiana katika jambo lote, rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za mtume.
Sawa. Sawa, subiri kidogo. Qur'ani inasema mkitalifiana katika jambo usijali. Mkitalifiana katika jambo lolote, basi mnaambiwa katika Qur'ani, rejeleeni maneno ya Mwenyezi Mungu ama kitabu cha Mwenyezi Mungu na mtume wake ama hadithi zake.
Naam.
Kama hautakubali la Mwenyezi Mungu, basi kubali la mitume. Hiyo ni Qur'ani, mwalimu wangu inasema.
Naam.
Sasa kwa siku ya leo ukirudi Qur'ani sura ya 4 ambayo tulikuwa tunasoma, ikasema ukipinga chochote Mwenyezi Mungu amekisema, motoni unaenda. Sasa tunauliza leo mwalimu wangu.
Naam.
Mwenyezi Mungu amezungumza nini kuhusiana na mada ya siku ya leo? Je, Mungu ana mwana au hana mwana? Hapa ndio tuko mwalimu wangu. Mungu ana mwana au hana mwana? Sasa swali, Mungu amesema aje? Hapo ndio tunaanza mwalimu wangu.
Naam.
Unajua tunajenga mada polepole. Hatukimbii mbio. Maana Qur'ani imesema ukipinga Mungu motoni. Sasa Mungu amesemaje? Mwalimu wangu. Soma kitabu cha Mathayo. Mathayo kwanza. Mathayo. Ama ngoja usome Mathayo, andika, wale wanaandika andika tu Mathayo. Soma Qur'ani sura ya 18 aya yake ni ya 4. Tuweke kitu hapo polepole tu watu wapate kuelewa. Na ushike, ukipinga maneno ya Mwenyezi Mungu ni moto unaelekea. Sasa tunaanza hoja polepole. Soma andiko 18:4 Qur'ani.
Inasema 18.
Inaitwa Suratul Kahf.
Suratul Kahf.
Kahf mwalimu wangu.
Inasema 4.
18:4 inasemaje?
Inasema na kiwaonye.
Sasa hapa andiko hili linasema eti kitabu hiki cha Qur'ani kimekuja kuwaonya wale ambao wanafanya nini?
Wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Mwenyezi Mungu Kwa hiyo lengo kubwa mwalimu wangu la hii kitabu cha Qur'ani ni kuonya wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia nini?
Mtoto.
Hiyo ndio lengo la kitabu ya Qur'ani. Mwalimu, sio mimi nimesema.
Naam.
Ni Qur'ani imesema. Kwa hivyo lengo na madhumuni ya Qur'ani duniani ni kufanya nini?
Ni
kuonya wale wanaosema
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Sasa Qur'ani imekuja kuonya hao. Tunaangalia ukipinga maneno ya Mwenyezi Mungu mahali unaelekea.
Naam.
Sasa Qur'an nasema imekuja kuonya wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia nini mwalimu wangu?
Mtoto.
Sasa sikiliza, wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto ni kina nani? Kulingana na Qur'an ambayo imekuja kuwaonya, sura ya pili aya 116. Sura ya pili aya 116. Hao sasa ndio wanakuja kuonywa. Alafu tutakuja kuangalia polepole maneno ya Mwenyezi Mungu vile anavyozungumza. Inasema namna gani mwalimu wangu?
Inasema
sura ya pili aya 116 inaitwa Suratul Bakara.
Inasema na makafiri wanasema.
Ati kina nani?
Makafiri.
Underline hilo neno kwa NB. Makafiri wanasema
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Kwa hivyo yeyote ambaye anadai kwamba Mungu ana mwana kwa mujibu wa Qur'ani anaitwa nani?
Kafiri.
Mwalimu wangu nimesema tuunderline hilo neno kafiri. Tuko pamoja?
Naam.
Yeyote ambaye anasema Mwenyezi Mungu ana mwana kwa mujibu wa Qur'ani anaitwa nani?
Kafiri.
Ngoja tuone kama inaendeshana. Mwalimu wangu.
Naam.
1988 Qur'ani hiyo hiyo. 1988. Ukumbuke andiko letu la kwanza tumesoma Qur'ani sura ya 4 aya 136 kwamba ukipinga maneno ya Mwenyezi Mungu ni moto wa jehanamu unakusubiri. Sasa sikiliza, Qur'ani ikasema makafiri ndio wanaosema Mwenyezi Mungu ana mwana.
Haya, inasema aje 19:88?
Na makafiri husema.
Tena inarudia pale mwalimu wangu. Ati kina nani wanasema?
Makafiri.
Yaani kwa lugha nyingine wanaitwa makafirun. Makafiri wanasema aje?
Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Kwa hivyo wale wanaosema Mungu ana mtoto ama Mungu ana mwana, kwa mujibu wa Qur'ani wanaitwaje? Na Qur'ani ikasema ukipinga maneno ya Mwenyezi Mungu unaenda wapi?
Makafiri. Motoni.
Na mtu yeyote anasema Mungu ana mwana, huyu anaitwa nani?
Kafiri.
Ngoja tuangalie kama hii hoja itakuwa ni ya kweli. 17 aya yake ni ya 5 sasa kitabu cha Mathayo. 18 aya yake ni ya 5 kitabu cha Mathayo.
18:5.
Alafu mimi sitafafanua hapo, labda mwenyewe ukiwa na swali utakuja kuuliza ama mwenyewe utajijazia. Maana maandiko yanasema habari njema ya ufalme inahubiriwa kuwa ushuhuda, sio lazima uamini. Soma maandiko mwalimu wangu.
Inasema 18:5. Na yeyote
17:5 mwalimu wangu.
Samahani.
Samahani sana.
Alipokuwa katika kusema,
Huyo ni Yesu.
Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli.
Ndio. Sawa.
Na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu likasema, huyu ni mwana wangu, ni mwana wangu, mwanangu, mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Huyu ati ati ninaye maliza. Swali ndio hili sasa. Huyu anayezungumza ni nani? Sio Yesu. Kijana, barikiwa sana. Huyu ni Mungu anazungumza. Mungu anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependeza naye, na akaweka full stop, na akaweka signature na rubber stamp.
Naam.
Pa msikie yeye. Kwa hivyo hakuna mwingine mnapaswa kusikiza.
Naam.
Ni nani anasikizwa? Yesu Kristo. Sasa tunaporudi kwa Qur'ani, mwalimu wangu.
Naam.
Qur'ani ilisema yeyote ambaye anasema Mungu ana mwana, huyo anaitwa nani?
Kafiri.
Hapa Mathayo Mungu anasema Yesu ni nani kwake?
Ni mwanawe.
Sasa kwa lugha nyingine hii Qur'ani itakuwa inasema Mungu nani? Usijibu. Wewe mwenyewe jijazie ukiwa mahali ulipo. Qur'ani ilisema ukipinga maneno ya Mwenyezi Mungu motoni. Mungu ndio yashasema, labda ukuje upinge. Mungu amesema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Wale wangu tuko pamoja?
Naam.
Huo ni ushahidi wa kwanza. Ushahidi wa pili uko wapi? Soma kitabu. Unajua kuna Waislamu wengine nilisikia wakisema hapana, huyo sio Mungu, kwani Mungu anaishi mbinguni? Wanadai Mungu aishi mbinguni. Ndio nasubiri nawapatia hint ya maswali ambayo nafaa kutuuliza. 3:16 kitabu cha Mathayo. 3:16 kitabu ni cha Mathayo mwalimu wangu.
Inasema naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunikia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu yake, na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, Mbinguni, ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ndio sawa, alafu kisha sawa, ndio sauti kutoka wapi? Ikisema aje? Kwa hivyo huo ni ushahidi mara mbili, ushahidi wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Anasema huyu ni mwanangu. Lakini leo hii kitabu kimekuja kinasema Mungu hana mwana. Hii kitabu tukielewa namna gani? Hapo kuna balaa mwalimu wangu.
Naam.
Uelewe Qur'ani ilisema sura ya 4 aya 136. Ukipinga maneno ya Mwenyezi Mungu unaenda wapi?
Motoni.
Sasa Mungu amezungumza akasema Yesu ni nani kwake?
Ni mwanawe.
Lakini Qur'ani inasema Mungu hana nani?
Hana mwana.
Sasa ni wapi inaenda motoni? Hata wewe jijazie. Qur'ani sura 112 inaitwa Suratul Ikhlas. Aya yake ni ya kwanza ukiteremka polepole. Unajua andiko hili Muislamu yeyote hata wale wadogo wanatoshana hivi, lazima achape vikoto ndio aweze kuelewa hii sura. Hiyo ndio sura ya kwanza mtoto kufundishwa.
Kul hu ahad. Kul hu ahad.
Hatari sana. Soma kwa Kiswahili samahani sana.
Inasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayestahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Sawa, ndio. Sawa.
Hakuzaa.
Eti Mwenyezi Mungu hakufanya nini?
Hakuzaa.
Mungu hakufanya nini?
Hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Wala wala hata Hiyo yote ni uongo. Hiyo yote ni uongo mwalimu wangu.
Naam.
Kwa sababu ukianza kufanyia andiko hili operation utagundua kwamba mambo mengi yameweza kusimikwa pale ya uongo ambayo si ya kweli. Eti sema yeye Mwenyezi Mungu ni mungapi?
Ni moja.
Hiyo ni uongo. Huyu mtu anasema nini? Ni uongo kwa nini? Hebu weka hapo, hebu enda 18 aya yake ya 65 Qur'ani, usikie. Ni qualify hiyo kwamba ni uongo kwanza, alafu tuendelee. Kwa hiyo hii andiko ni la uongo, haliwezi likakusaidia. Maana unaposema sema yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja, hiyo ni uongo kulingana na Qur'ani. 18 aya yake 65, soma mwalimu wangu.
Inasema 65. Basi wakamkuta mja katika waja wetu.
Soma pole pole. Ati wakafanya nini?
Wakamkuta mja katika waja wetu.
Nani? Nani?
Sisi Mwenyezi Mungu.
Ati sisi ni wangapi?
Sisi Mwenyezi Mungu. Wengi tu.
Tunaona ile andiko la kwanza limepigwa nje. Si la kweli. Maana hapo hatujui ni milioni ama ni wangapi. Laiti kwa na Muislamu akuja kutueleza mwalimu wangu.
Naam.
Sasa andiko limesema Mwenyezi Mungu mwenyewe amesema Yesu ni mwanawe. Ukipinga Qur'ani tuliona ni motoni unaelekea, na Qur'ani pia ikasema ukipinga malaika wa Mwenyezi Mungu unaelekea wapi mwalimu wangu?
Motoni.
Swali, malaika wamesema aje? 19 aya yake ni ya 19 kitabu cha Qur'ani. Qur'ani 19 aya yake ni ya 19.
19. Inasema 19:19.
Tunatafuta Waislamu wapate uzima wa milele. Maana utaamini utapata uzima wa milele ukiamini kwamba Kristo ni mwana wa Mungu. Hapo ndio una uzima wa milele. Soma mwalimu.
Inasema malaika akasema.
Nani akasema?
Malaika.
Aha.
Hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako, ili nikupe mwana mtakatifu.
Sawa. Ni Kwa hivyo malaika anasema yeye ni mjumbe wa Mola ili ampe Mariam nani?
Mwana mtakatifu.
Ati malaika anasema ametumwa ampe Mariam nani?
Mwana mtakatifu.
Nauliza mara ya tatu. Malaika anasema ametumwa na Mwenyezi Mungu ampe Mariam nini?
Mwana mtakatifu.
Swali ndio hili. Alipewa mwana ama alipewa kitu gani? Ama alipewa kaimati ama mchele? Aya 20 hapo, 22.
22.
Inasema aje?
Inasema basi akachukua mimba yake.
Ati akachukua nini?
Mimba.
Akachukua nini?
Mimba.
Na malaika alitumwa apeane nini?
Mwana.
Na Mariamu akachukua nini?
Mimba.
Tunaona hapo. Kwa hivyo Muislamu wakati utapinga hoja hii na kusema kwamba Yesu si mwana wa Mungu ama Mungu hana mwana, utafute mbingu utakayoenda, maana si ya Mwenyezi Mungu. Maana hakuna mahali popote Mwenyezi Mungu amezungumza katika Qur'ani ya kusema sina mwana, hakuna, labda tuletewe leo. Na ndio sababu jana tukaona Muhammad alitambua akionyesha watu kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, itabidi amwabudu. Akapiga chenga katika 43:81 Qur'ani. Soma hiyo mtumishi. 43 aya ya 81. Muhammad alijua, tena alijua vizuri sana kwamba Mungu ana mwana, alijua kabisa. Lakini sasa akapita kwa mlango wa nyuma, akaambia watu Mwenyezi Mungu hana mwana. Hiyo ni uongo. Soma andiko.
Sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angalikuwa na mtoto,
Ndio ati Mwenyezi Mungu angalikuwa na mtoto, wa kuvaa nini?
ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu.
Kwa nini?
Huyo mtoto huyo, kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wangu.
Kwa nini? Kwa hivyo alijua, mwalimu wangu, Yesu huyu nikitangazia Waislamu wajue ni mwana wa Mungu, itabidi wamwabudu yeye.
Naam.
Sasa akaona hapana, wacha niwaambie Mungu hana nani?
Hana mwana.
Maana Muhammad alikuwa amesoma wapi? Yohana 5 anzia aya yake ni 20. Alikuwa amesoma kitabu cha Yohana 5 aya yake ni 20, akagundua lo, kumbe Mungu ana mwana. Na huyu mwana anatufundisha namna gani? Soma maandiko.
Inasema kwa kuwa Baba ampenda mwana, naye humwonyesha yote ayatendayo mwenyewe.
Sawa, Soma.
Hata na kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamwonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu.
Teremka. Ili nyinyi
Maana kama Baba awafufuavyo wafu na kuwaihuisha, vivyo hivyo na mwana awahuisha wale awatakao.
ndio sawa kuwahuisha, ndio Sawa.
Tena Baba
Baba hamhukumu mtu yeyote,
hamhukumu mtu yeyote, bali amempa mwana hukumu yote, ili watu wote,
Soma. Sikiliza pointi hiyo. Ili watu, hili ndio andiko Muhammad alisoma. Andiko nasema ili watu wote wamheshimu mwana
wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba.
Akapiga chenga akasema, hii ni kali, wacha niwaambie Mungu hana mwana wala hakuzaa na hakuzaliwa. Akapiga kando mwalimu wangu. Kwa hivyo ushahidi wa malaika anasema nimetumwa nikupe mwana mtakatifu. Je, katika Biblia inasemaje? Nipe Luka 1 aya yake ni ya 35. Luka 1 aya yake ni ya 35. Jamani, haya ni maandiko ya kawaida tu ambayo mnasoma.
Inasema malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Kwa sababu hiyo nani? Kwa hiyo malaika anasema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na Qur'ani ikasema ukipinga malaika unaenda wapi?
Motoni.
Jipange. Ya pili tunaenda polepole mwalimu wangu.
Naam.
Qur'ani ikasema ukipinga maneno ya mitume wa Mwenyezi Mungu ni motoni unaenda. Sawa. Mitume wamesemaje? 16 Mathayo anzia aya yake ni ya 13. Pole pole tu. Kama utakuwa na swali utakaribishwa kuuliza swali lako, ama unaandika karatasi unaweka pale. Hata kwa wale wanafuatilia kwa mtandao unaruhusiwa kuuliza swali lako, tutalisoma kisha utapata majibu yako. Bora tu lisiwe mwalimu wangu la sola na fuliza. Hiyo hatuna maandiko ya hiyo.
Naam.
Soma maandiko.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi.
Sawa.
Akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Sawa.
Wakasema, wengine hunena yu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mojawapo wa manabii.
Alafu Na si leo kuna watu wanasema Yesu ni mmoja katika manabii.
Naam.
Wanasema Yesu si chochote, ni mmoja katika manabii 124,000. Yesu ako pale katikati yao. Hata sasa wako. Sasa Yesu akaenda mbele kidogo tena akauliza kitu gani? Soma.
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Yesu akawaambia, ninyi sasa mko hapa,
Simoni Petro akajibu akasema,
Simoni Petro akajibu akasema, akamwambia sikiza, wewe wewe ndiwe Kristo
wewe, ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Ala, ati Petro amesema Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu hai.
aliye Sasa swali ndio hili. Petro kwa kusema maneno haya alianguka mtihani. Endelea na andiko mwalimu wangu.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Sawa. Ndio Sasa kwa sababu Petro alisema Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, na Yesu akamwambia ukisema hivyo umesema sawa, kwa sababu umefunuliwa na Baba yangu aliye mbinguni, mwalimu wangu.
Naam.
Sasa Yesu anataka kudhibitisha swala hili kwa Petro, na Baba wa mbinguni anataka kudhibitisha swala hili kwa Petro. Anadhibitisha wapi? Sasa rudi 17, anzia andiko lake la kwanza sasa.
Inasema
Yaani kila kitu kinawekwa wazi, kinathibitishwa sasa kwa Petro. Maana Petro alitamka tu, lakini inathibitishwa sasa kwake. Baba wa mbinguni anakuja kuthibitisha. Soma. Ndio.
Inasema na baada ya siku sita Yesu akawatoa Petro,
Yesu akachukua Petro, yule yule Petro aliyejibu kule mwalimu wangu. Yesu akachukua Petro akachukua Yakobo na akachukua Yohana nduguye, alafu
na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu
akaenda nao katika mlima mrefu
faraghani, akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru.
Sawa. Sawa. Ndio.
Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye.
Ndio.
Petro akajibu akamwambia Yesu,
Petro sasa, unajua anaona kila kitu kinafanyika mwalimu wangu.
Naam.
Petro akaona kila kitu. Petro akajibu akasema kitu gani?
Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa.
Bwana,
Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu,
Petro anamwambia Yesu, ni vizuri tukae hapa, ukitaka, ukinipa ruhusa, tutafanya vibanda vitatu, kimoja ni chako wewe Bwana, kimoja ni cha Musa na kimoja cha Eliya.
kimoja chako wewe, na kimoja cha Musa, na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema,
Sasa alipokuwa katika kusema hayo, angalia sasa, alipokuwa katika kusema, nani alikuwa anasema mwalimu wangu?
tazama, Petro.
Petro, barikiwa sana. Petro alipokuwa katika kusema hayo, hayo gani? Bwana Ngoja.
Tazama.
Alipokuwa katika kusema hayo, hayo gani? Tuweke vibanda vitatu hapa. Chako, cha Eliya na cha nani? Na cha Musa.
Na cha Musa.
Alipokuwa katika kusema hayo, Baba akakuja kuthibitisha. Soma.
Inasema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, Huyu, huyu,
Alafu ndio ikasemaje? Huyu, yaani ni kana kwamba anamwambia Petro, huyu,
huyu ni mwanangu mpendwa wangu,
huyu ni mwanangu mpendwa wangu, Alafu anawaambia sikizeni yeye.
ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Kwa hiyo Baba wa mbinguni anakuja kuweka rubber stamp, huyu ni mwanangu. Hivi utapitia kona gani kuja kupinga hoja hii? Ndio maana Qur'ani ikasema ukipinga maneno ya malaika motoni direct. Sasa ukitaka usiingie motoni, uko na kibarua cha kufuata nani?
Mungu vile anavyofundisha, malaika vile wanakuelimisha. Maana Mungu anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependeza naye. Malaika anasema huyu ni mwana wa Mungu aliye hai. Mitume wanasema Yesu ni mwana wa Mungu aliye hai, mwalimu wangu. Na unajua Petro anathibitisha jambo hili.
Naam.
Anathibitisha wapi? Petro ni wa pili 1 anzia yake ni ya 17. Petro wa pili 1 aya yake ni ya 17. Petro anathibitisha hili, anasema namna gani? 1 aya yake ni ya 17.
Inasema maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Sawa. Ndio. Aje huyu ninaye maliza.
Na sauti hiyo
Petro anathibitisha, anasema na sauti hiyo.
sisi tuliisikia ikitoka mbinguni,
Kwa hiyo Petro alikuwa pale, alisikia ikitoka wapi?
mbinguni,
Petro anasema alisikia ikitoka wapi?
mbinguni, tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu.
Maliza. Kwa hivyo Petro anashuhudia, anasema hiyo sauti jameni, sisi tuliisikia ikitoka mbinguni. Hivi utakujaje kupinga kwamba Mungu hana mwana? Hiyo ni injili ambayo Petro anahubiri pale, mwalimu wangu. Sasa Yesu mwenyewe naye anasemaje? Ninapomalizia malizia, tukaribishe kipindi kingine, ama tuone kama kuna mtu atakuwa na swali, tuangalie kwa mitandao. Tumishi, mnaweza angalia kama kuna maswali pale tujibu. Kama kuna mtu ako na swali anakaribishwa kuuliza. Sasa mwalimu wangu, Yesu mwenyewe naye anasemaje? Nipe kitabu cha Yohana 9 ama Yohana 10 anzia yake ni ya 36. Yohana 10 anzia andiko lake ni 36. Anasemaje?
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Ndiyo. Sawa. Ndiyo. Kwa nini? Kwa hivyo Yesu alisema yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Yesu alisema yeye ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Lakini leo kuna kitabu kinakanusha kwamba Yesu si mwana wa nani?
Wa Mungu.
Tuamini hicho kitabu ama tuamini Yesu? Hata wewe jiulize. Kwa hivyo Yesu alisema yeye ni mwana wa Mungu, alisema wapi? Yohana, rudi Yohana 9 aya yake ni ya 35.
Hii inasema
Yohana 9 aya yake ni ya 35. Alafu tusome maandiko mawili ya Qur'ani alafu tufunge. Soma.
Yesu akasikia kwamba wamemtoa nje, naye alipomwona alisema, wewe mwamini mwana wa Mungu?
Ndiyo. Sawa.
Naye akajibu akasema, ni nani Bwana, nipate kumwamini?
Ndiyo.
Yesu akamwambia, umemwona, naye anayesema nawe ndiye.
Umemwona. Kwa hivyo Yesu anathibitisha kwamba yeye ni mwana wa Mungu, na mwana wa Mungu, maandiko tumeona amekwisha sema anapeana uzima wa milele. Maana uzima wa milele unapatikana katika mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Lakini sasa swali linaweza kujia hapa, mwalimu wangu.
Naam.
Kwa nini Qur'ani inafundisha Mungu hana mwana? Kwa nini? Hebu nisomee 601. 601 Qur'ani. Inasema kwa nini huyu Mungu hana mwana, mwalimu wangu?
Hii.
Qur'ani 6 aya yake ya 101 inasemaje?
Yeye ndiye Muumba wa mbingu na ardhi.
Ndiyo.
Inamaanikaje
Inamkinikaje? Inamkinikaje hali?
awe na mwana hali ana mke?
Kwa hivyo sababu kubwa, mwalimu wangu, ya Mungu kutokuwa na mwana ni kwa sababu hana nani?
Hana mke.
Hiyo ni Qur'ani imesema. Na ndio sababu unaona inapozungumza hiyo Qur'ani, soma sura ya 17 hii baruani. Baruani 17 aya yake ni ya 101. Kuna kitu ambacho kiko pale ambacho kitu hicho nina imani kwamba Waislamu wengi hawajawahi kusikia, na ni vizuri kikisikia ili upate kuweza kuelewa, usije ukafanya mzaha katika maswala ya imani. 17 aya 111.
Inasema
Jamani, tumeingia kipindi cha maswali. Ukiwa na swali unaruhusiwa kuuliza swali lako katika viwanja. Swali lolote lile unaruhusiwa kuuliza swali katika viwanja. Unajua mambo ni mengi, mwalimu wangu. Kuna wale ambao wamekataa Yesu si mwana wa Mungu. Kuna wale wanasema Yesu ana mwanzo, wako duniani tu. Kuna wale wanasema yaani vitu vingi tu. Mbona hamna majukwaa hapa mkiimba? Vitu kama hivyo, mwalimu wangu. Sasa unaweza uliuliza swali lolote mahali kama pale, maana kuna mahali tumekuwa na mjadala mkali sana, nikaona watu wanasema hapana, hatufai kuhubiri hivyo, tunafaa kuhubiri watu wapate waishi maisha mazuri mazuri, wakuwe na magari. Hiyo si injili Yesu alitutuma nayo. Lakini soma andiko tumalizie, mwalimu wangu, nimeanza kutoka hivi.
Hiyo ni kuweka watu waulize maswali. Soma.
Inasema nasema alhamdulillah, himdi zote ni za Mwenyezi Mungu ambaye hana mwana wala hana mshirika katika ufalme wala hana rafiki wa kumsaidia kwa sababu ya udhaifu wake.
Ndio. Sawa. Ndio. Ambaye hana mwana wa ya nini? Kwa hivyo kulingana na Qur'ani, mwalimu wangu, eti Mungu ako na nini?
Udhaifu.
Udhaifu huo ndio tunataka kujua, tungependa kujua kama kuna Muislamu ambaye anasikiza, ambaye angependa kuuliza swali ama angependa kutujibu hoja hii, ingekuwa ni vizuri sana kama tungeweza kujua jambo hilo, alafu tuangalie. Na kwa sababu naona bado muda upo, sijui ni saa ngapi saa hizi, tuangalie. Naona matatizo duniani, yaani nina saa lakini naangalia kwa simu niangalie muda, matatizo sana, ndio kiama kinakaribia. Kwa hivyo ni kipindi cha maswali. Ukiwa na swali basi unakaribishwa kuuliza swali lako. Sasa saa 12:07 kama sijakosea, tunapaswa kuingia katika kipindi kingine iwapo hakutakuwa na maswali ama tutaunganisha kipindi kile cha pili kinapomalizika, tunaingia pamoja na maswali tukisubiri kipindi cha unabii wakati giza linapoingia ingia. Haya, naona kwa sababu ya wakati huu, sijui kama leo kwaya ipo ama namna gani. Kama itakuwepo basi itakuwa ni vizuri sana tunapoendelea na kipindi cha jioni ya leo, maana leo nimeangalia sijaona swali na sitaki nikule muda mwingine. Kwa hivyo wapendwa, tunaingia katika kipindi cha Bible study. Hiki tulikuwa tunaangalia imani, maana watu wengi wameogopa kuwafikishia ujumbe marafiki zetu wa dini ya Kiislamu. Wakiona kanzu, Alshababu washafika. Hapana, ile ni nguo tu, wala haina chochote. Waislamu ni watu wazuri ambao tunawaombea sana wapate kumjua Yesu Kristo na wamkubali kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ndio maana tunaoleta ujumbe huu kwa maeneo kama haya, ili hata wao wakapate kufahamu na kuweza kujiweka tayari kwa ajili ya kumpokea na kujua marejeo yake mara ya pili. Kesho tutakuwa na somo lingine nzuri, tutakuwa tunaangalia imani ama dini ya manabii na mitume wa zamani. Ni ilikuwa dini gani ama ilikuwa imani gani, na tuangalie kama inaoana na kipindi chetu, kipindi cha mwisho. Kwa hivyo naomba, kwa sababu hakuna swali nimeona, tumalize kwa ombi, tukaribishe mtumishi wa kipindi cha pili ama tukaribishe wimbo, sijui mtumishi atatuambia. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru, tunasema ni asanti. Umekuwa pamoja nasi katika kipindi ambacho kimepita. Tumechunguza na kuangalia maandiko matakatifu na tumegundua kwamba uzima wa milele unapatikana kwako Yesu Kristo, na tumejua na tumesoma katika maandiko. Hivyo Bwana, tunakuomba utuzidishie imani ya kuweza kutambua na kuweza kutafakari ujumbe ambao unatuletea kila wakati, ili tusije tukapoteza dira na tuweze kupotea mbali. Tunakuomba tunapoendelea na kipindi kingine, Roho yako Mtakatifu azidi kuwa pamoja nasi, atulinde, atuhekimishe, atulinde, atusomeshe. Mtumishi anapoingia, Bwana mtumie maandiko na ujumbe ambao unataka watoto wako wasikie. Tunakuomba Bwana umkumbushe, ayatoe kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Anza pamoja nasi, kamilisha pamoja nasi, mapenzi yako yatimizwa katika Kristo, tunaomba tukiamini.
Amina.
Amina, amina. Asante sana. Maswali tutazidi kuyapokea katika vipindi ambavyo vinakuja. Tunaendelea na mafundisho katika viwanja hivi. Tuko Mabatini, kwa wale ambao wanauliza Mabatini, Great, walisema Great nini? Great Brothers ama Ronte? Rontex. Hai, Rontex. Wale wanaulizia, naona kuna watumishi wanaulizia, tuko hapa Rontex. Kwa hivyo Old Namanga Road. Hiki kiwanja kinaitwaje?
Hapa ni Rontek.
Hapo ndio Balasa.
800 meters kuja hapa.
Ni Old Namanga Road.
800 meters.
Old Namanga Road ni? Lakini kiwanja hiki kinaitwaje? Rontex, si ndio? Rontex, hapo ndio tuko. Haya, asante sana. Nasubiri tu mwalimu akija, mimi nashuka. Haya.